Jackson ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa hapa Tanzania. Mimi nimetokea mkoa wa Mbeya, lakini pia siku ya leo nimefurahi nimeweza kuingia Elishadai Media. Nimejisikia vizuri sana kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Kwa moyo wangu umefurahi mno, nimefurahi kwa surprise hii nzuri.
Neema Jackson, umetokea wapi?
Mbeya.
Umetokea Mbeya.
Ndio.
Umependeza kwanza.
Asante, nashukuru sana.
Okay, Neema Jackson, unawaambia nini watazamaji wanaokutazama saa hizi na lipi la kuweza kueleza?
Kitu ambacho naweza kuambia kwamba waweze kukaribia hapa Elishadai Media, lakini pia kama nilivyozungumza awali, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na wakaribisha kuweza kutazama kazi zangu mpya ambazo kwa sasa zipo kwa njia ya YouTube. Mtu unaweza kutazama na kuingia ukaandika Neema Jackson ukanipata.
Neema Jackson.
Yes.
Umekuja kupata huduma gani hapa Elishadai Media?
Mimi kitu ambacho nimekuja kukipata hapa, kama nilivyosema, nimekuja kupata picha nzuri kutoka hapa media, Elishadai Media, lakini pia nimevutiwa kama nilivyozungumza awali kwamba nimekuwa nikiwasikia mtandaoni muda mwingi, Elishadai Media ni watu ambao wana suti, nguo nzuri kwa ajili ya sherehe, kwa ajili ya ukitaka kutoka out. Kwa na mimi nimekuja ili pia niweze kupata vazi zuri.
Ilo vazi ambalo umekuja kufuata ni vazi la nini? La send off au
No, si la send off, hata kwa huduma tu. Kwa hiyo natamani pia ninapokuwa kwenye huduma muonekano pia ni mzuri. So nimetamani nikipata nguo yenu pia naweza kujisikia vizuri nikivaa nikiwa kwenye huduma.
Una album ngapi mpaka sasa?
Ya, nina album mbili kwa sasa. Album yangu ya kwanza nilitoa 2014.
Okay.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa mwaka huu 2019 mwezi wa 6 nimeweza kutoa albamu ya pili ambayo inaitwa Holowani, manake ndugu yangu.
Okay, album ya kwanza inaitwaje?
Albamu ya kwanza inaitwa Nimeamua Kumfuata Yesu.
Ya pili?
Ya pili inaitwa Holowani.
Ya tatu?
Ya tatu ndo namtazamia Bwana atakaokuja, lakini kwa sasa niko nazo hizi mbili.
Okay, hiyo holo nini?
Holowani
Iko na nyimbo ngapi album?
iko na nyimbo 8. Ni video nzuri kabisa ambao naamini mtazamaji anayenisikiliza na anayenitazama akipata hii kazi atabarikiwa sana.
Wimbo gani katika hiyo album ya pili?
Ya pili.
Wimbo gani the best ambayo unaikubali kuliko?
Nyimbo ambayo naipenda mimi sana, nyimbo imeandikwa, inaimbwa Jerusalem.
Jerusalem.
Ya.
Ndio nyimbo ya album?
No, nyimbo ya album inaitwa Holowani, lakini umesema the best ambayo ile naipenda zaidi inaitwa Jerusalem Kuzuri.
Mara nyingi naona nyimbo ambayo inapendwa zaidi ndio inakuwaga ya album. Kwako hiyo iko vipi?
Mimi niseme hivi, kila mmoja na mtazamo wake. Kuna yale maono ambapo unafikiri kwamba hii albamu ninavyoitengeneza basi niweze kuipatia jina fulani. Kwa hiyo mimi ya kwangu nimetamani iwepo hii kwanza, hii Holowani inapendwa na wengi, naweza kusema inapendwa na wengi na mashabiki wengi. Kwa hiyo nikaona kile kitu ambacho pia mashabiki wanatamani, wanakipenda zaidi, basi iwe ni fursa ya kuweza kuipatia jina hilo. Lakini kuna nyimbo ambayo mimi mwenyewe nikiimba najisikia zote ni nzuri, lakini najisikia vizuri zaidi, najisikia kutiwa moyo na hatua zangu kuendelea mbele zaidi.
Okay, nyimbo zako tunaweza kuzipataje?
Nyimbo zangu kama nilivyozungumza awali, kwa mtu ambaye unahitaji CD zinapatikana mikononi mwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda mtu akiwa na namba yangu, ukiingia YouTube pia unaweza kupata namba yangu ya simu, anaweza kunipigia popote ulipo, naweza kukuletea CD. Lakini pia ukiingia YouTube ni vizuri tena ukasubscribe kabisa. Ukasubscribe, ukacomment, utaweza kupata nyimbo zangu na vitu vingine ambavyo vinaendelea, ambavyo naendelea kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji.
Okay. Kuna lolote la kuweza kumwambia mtazamaji sasa?
Mimi nasema tu mtazamaji, na nawapenda sana, lakini pia aendelee kusikiliza kazi zangu, kuniombea na kuendelea kuzipokea, kwa sababu naamini Mungu kuna kitu ambacho amekiweka ndani yangu kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo mtu akae mkao wa kupokea, lakini pia hata hivyo ambavyo tayari vipo mtandaoni, basi ni vema ukavipata, ukashare na kwa mtu mwingine, na Mungu atakubariki sana.
Okay, asante sana Neema Jackson, Mungu akubariki sana.
Amen.
Hauwezi kuwatajia mawasiliano mpaka waingie YouTube.
Mawasiliano yangu kwa upande wa Voda ni 0768090686. Tarudia 0768090686. Barikiwa sana.
Kwa mfano watu wanataka kukualika ni ndani ya Mbeya tu au Dar es Salaam na mikoa mingine.
No, sio Mbeya tu. Na ndio maana unaniona leo ni mkazi wa Mbeya, lakini leo niko Dar es Salaam. Kwa popote tu ambapo Mungu akiniita kwa wakati huo, mtu yeyote akanialika, niko tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Okay, kwa hiyo inamaanisha hata sasa hizi ukipata mwaliko unaweza kuunganisha tu kupiga kazi ya Bwana.
Itategemea, nitaangalia pia kwa sababu ratiba zipo. So kama ratiba iko wazi, hakuna shaka.
Okay. Ubarikiwe sana Neema Jackson.
Amen.
Umetisha sana.
Nashukuru sana.
Amina.